Wazazi sasa, ongea na wazazi wako katika kile ambacho unakifanya, waambie neno wazazi wako, wape neno.
Kwanza nawashukuru kwa sababu walikubali. Sasa kipindi niko chuo. Walikubali mimi nisimame mwenyewe kwamba unaweza kusoma na unaweza ukaimba. Mwanzo ilikuwa changamoto, walikuwa wanahisi kama nita delay kwenye masomo, lakini baadaye walivyoona kwamba ninaweza, walinibariki kwamba endelea, keep it up, na nikaweza. Kwa hiyo nashukuru sana mama, baba, baba yangu mkubwa maana ni mtu pia ambaye ananilea, shangazi zangu wote hao ni watu wananisapoti sana, kaka zangu. Yupo kakangu mmoja, yeye ni mbishi kwenda kanisani, ila baada ya kusikia naimba, yeye akitoka yeye anafuata mimi.
Kaka kabisa wa kuzaliwa.
Ni mbishi mbishi, ni mbishi mbishi sana, ila baadaye nilipokuja kusikia naimba nikajikuta naye nimemvuta. Nikimwambia unajua novena? Novena ndo nini? Tunaanza kuelekezana ni hivi na hivi. Unajua hiki mpaka saizi naye kasimama yuko vizuri. Kwa hiyo nashukuru wananisupport. Nikiwaambia nina hiki na hiki wananisupport. Kuna kipindi hadi nilikuwa naomba pesa ya sare nyumbani. Piga simu, baba sina sare. Anatuma.
Dakika moja tu mwamala umesoma ting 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 ting.
Kashone bwana. Natumiwa pesa ya sare. Nilimwambia mama, yes, huko kwenye kwaya wamesema wanasuka nywele wote aina moja. Mama ambaye haina shida.
Nywele 30,000.
Mama anatuma kasuke, ufanane na wenzako. Kwa hiyo ni watu wananisupport na mshukuru Mungu sana kwa ajili yao. Wananisupport sana yani. Na wanakubali kile nakifanya.
Hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana, tunakupongeza kwa sababu baada ya kuamua kuingia katika utume ni kama umekuwa katekista pia wa kufundisha familia juu ya mambo ya dini.
Kabisa.
Wanatuambia kaka unamuelekeza novena ni kitu gani, novena ni hivi ni hivi.
Novena, nakwambia novena ni nini?
Mama naye alivyokuona unanania akavutiwa na unachokifanya, na sio kwamba alivutiwa akaenda peke yake, akakuuliza wewe, mwanangu niimbe sauti ya ngapi mwanangu?
Akajiunga kwaya. Niimbe sauti ya ngapi?
Ukamwambia mama, wewe nenda tu itakayokufaa, na kweli ameenda mpaka sasa hivi anaimba bila shaka.
Anaimba, yupo kwaya.
Una mpango wa kumwambia baba naye join, kumvuta baba, baba naye nenda kaimbe sauti ya 4 bana?
Baba natamani na naye anapenda, ila sasa kutokana na hali ya majukumu yake, ni mtu ambaye akitoka asubuhi kumuona ni jioni hivyo usiku akirudi, na pia ni mtu ambaye kazi zake zinamfanya asafiri safiri. Kwa hiyo inamuia vigumu zaidi ya kushiriki jumuiya na Dominika na shughuli shughuli nyingine tu za kawaida kanisani.
Okay.
Kusema atahudhuria mazoezi ya kwaya nadhani itamuia bado itamuia ugumu kutokana na hali ya majukumu.
Lakini yupo karibu sana na kanisa.
Sana.
Hongera zake sana.
Sana.